Uchebe wa Taifa Stars na Mustafa Alkuti mzee wa kujichora. Poleni kwanza na matokeo.
Kwanza tuseme asante.
Asante, asante sana.
Asante.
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 Umeuonaje mchezo kwanza wewe binafsi?
Mimi binafsi kwanza mchezo ulikuwa mzuri.
Ndio.
Ni makosa machache ambayo tumeyafanya na yametugharimu. Wao hawajapata chance nyingi kama sisi, lakini chance ambayo wameipata wameitumia vizuri na wamesababishia wao kuondoka na ushindi na kutuondosha sisi katika hatua ya robo finali, kuacha wao wakiendelea na hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimetokea, ni siku mbaya kazini kwa Taifa Stars kwa siku ya leo.
Mustafa Alkuti jirani yetu ameondolewa naye. Unamzungumziaje? Alikuwa na mdomo sana lakini naye ameondolewa. Na wewe umetoka pia.
Ndo mpira bwana. Mpira ndo mpira. Tushukuru kwamba tumemaliza salama mchezo. Kile kidogo tulichokipata tushukuru Mungu, kwa sababu ndo mara ya kwanza tunaingia robo finali. Kwa tuna haki ya kujivunia. Timu imecheza vizuri, matatizo ni yale yale tu dogo, sehemu ya kumalizia. Sehemu ya kumalizia wachezaji hawana utulivu. Timu imecheza vizuri kuanzia nyuma mpaka katikati. Mbele kwenye finishing ndio imekuwa yaani utulivu hamna. Kwa haina haja ya kujilaumu, haina haja ya kulaumiana, haina haja ya kumlaumu yoyote yule. Tuseme tu tunashukuru hapa tulipofikia, tunawapongeza wachezaji wamepambana kwa hali na mali, wametoa jasho na damu. Lakini nawaambie taarifa kwamba unajua kutolewa kwa Wakenya sisi kumetuvunja nguvu. Tulitaka wale waingie na sisi tuingie ili tuweze kuwapasua. Unaelewa?
Ndio.
Kwani
Bana, naomba nikuulize Uchebe, tufanye nini mashabiki wetu wa Taifa Stars? Wao wanashangilia mwanzo mwisho.
Mimi nafikiri ni namna kwamba benchi la ufundi au tuseme uongozi kwa ujumla aweze kuangalia namna gani ya kuboresha ili tuweze kuwa na timu ya ushindani. Watanzania tunapenda mpira. That is why leo unaona mahudhurio si chini ya watu milioni 41, ni kitu wonders. Hakijawahi tokea, mimi naweza nikasema. Lakini kwa leo kuona Taifa Stars amefika robo finali na tunatafuta kwenda kucheza nusu finali, ikiwezekana tuvuke kwenda kucheza finali yenyewe, lakini sio tuseme sio tarajia yametokea, sio. Kwa hiyo unaona leo mwamko uliokuwepo kutokana na matokeo tuliyokuwa tumeyapata. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema, kama tutaendelea kuwa na Taifa Stars bora kama hii iliyotufikisha robo finali, tunaamini mwamko wa mashabiki utaendelea kuwa mkubwa kuja viwanjani.
Naomba ni neno moja lako kwanza. Bana, mashabiki wanaruhusiwa kwenda kinyonge au watambe hata kama wametolewa?
Bado sisi tujiamini, hatujatolewa kwa fedheha mpaka tunafikia hatua ya kutolewa. Tumefungwa goli 2 tu katika michezo minne, mitano, sorry, michezo mitano na ruhusu goli 2. Ni kitu ambacho ni kikubwa, hakijawahi tokea ukifananisha na miaka iliyopita. Unakuta Taifa Stars tukifika hapa tunacheza labda michezo mitano, unakuta tumeruhusu goli 10, goli 7, goli ngapi? Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa chini ya benchi la ufundi Hemed Morocco, kwamba amekuja ametuaminisha Watanzania tuache kuamini makocha kutoka nje kuja kutufundishia timu yetu ya nyumbani. Tuna uwezo sisi wenyewe kwenda na kufikia malengo tunayohitaji. Kwa mimi ninachoamini kwamba leo tumetolewa kwa bahati mbaya, sio kwa kiwango bora cha Morocco, hapana. Morocco kacheza mpira tu wa kawaida, ila ametumia nafasi aliyoipata kutuadhibu. Lakini rai yangu niseme tu, kocha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alimwahidi golikipa kama asiporuhusu goli apewe clown. Lakini mimi naamini, naomba tu clown yule golikipa apewe. Kazi aliyoionyesha ni kubwa. Kama angesingekuwa bora leo tungetoka taifa hili kwa aibu.
Kwa bana, tuondoke na ile kauli ya Ahmed Ally kwamba ukitolewa chani unawahi?
Tukitolewa chani
Ukitolewa chani unawahi wapi?
tunawahi kwenye Simba na Yanga.
Unakimbia kambini. Kwa hiyo vijana warudi kambini.
Kwamba warudi. Na pia mimi kama ikiwezekana ratiba ya ligi irudishwe nyuma.
Irudishwe?
Irudishwe nyuma.
Itolewe kule mbele.
Tunakuwa tunasubiri nini sasa hivi? Sisi tumemaliza mashindano mpaka tarehe 16 ya nini? Warudishe nyuma, tuendelee na ratiba nyingine, kwa sababu tukisema tusubirie mchezo wa tarehe 2 ambao unaenda mpaka tarehe 7, sio? Hiyo michuano ya kufuzu klabu bingwa, ya kufuzu kombe la dunia ni mbali. Angalau tuanze kupasha.
Tuondoe ratiba ya kumaliza ligi msimu ujao. Umeelewa?
Mustafa Alkuti, neno lako la mwisho tuondoke, muda umetuishia.
Mimi neno langu la mwisho kwa mashabiki wenzangu kwamba tuisapoti timu yetu ya taifa. Sasa hivi jukumu lililobakia kwenye mambo mengine, timu ya taifa ni ya kwetu sote, tuisapoti. Kama kuna mechi za mbele zinazokuja tarehe 1 nahisi kama tunakuwa na mchezo. Kwa hiyo tuisapoti Taifa Stars, tusichoke. Sisi ndo Watanzania na sisi ndo wenye taifa letu. Hakuna mtu mwingine. Haina haja ya kuleta malumbano kufanya nini. Tushukuru kile tulichokipata. Neno langu la mwisho kwa wachezaji, mimi nawaombea tu Mwenyezi Mungu awajalie wawe na afya njema ili waweze kulipambania taifa lao. Vitu vingine tuvisahau, tuseme kwamba tunatakiwa kujipongeza. Watanzania sasa hivi wana furaha kama unavyosikia hivyo, wanakula ngoma hapo. Hamna mwenye shida, umeelewa? Tuna furaha, watu wanakula ngoma sasa hivi Bongo Flava hapo. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba leo timu imecheza vizuri vizuri kabisa yani. Sema wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji wametukosea sana.
Basi
Unajua sitaki kuzungumza, lakini kuna baadhi ya wachezaji wametukosea.
Asiachana nao kwanza, usiwazungumzie, ukazungumzia umeharibu France. Shukrani sana.
Asante.